Wanakuita mzee nani bwana?
Simba Google.
Simba Google, moja kati ya mashabiki wa mnyama wa kizamani Simba Google. Eh bana, kwema mzee wangu?
Kwema kwema, mambo mazuri tu.
Mambo yasemaje? Eh bana mzee wangu, kuna mambo yanaendelea ya kimichezo hapa na pale. Kubwa zaidi ni kamati ya saa 72 imetoa hukumu yake kurejea kwenye michezo kadhaa iliyochezwa, Young Africans ikipigwa faini ya milioni 30 kwa kosa la kubadilisha nguo au kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia katika uwanja wa Meja Jenerali kwenye mchezo uliopigwa wa dabi. Ili kwako wewe unalichukuliaje? Kwanza tukianza na hapo, lakini pia ukitueleza labda kwa kipindi chenu cha zamani haya mambo je, yalikuwepo na ilikuwaje mzee wangu?
Ukichukulia kwa mpira wa zamani na sasa hivi, zamani haya mambo hayakuwepo kukataa kuingia vyumbani, ila kupindukia ukuta walikuwa wanapindukia ukuta wachezaji, au kubadilisha geti walikuwa wanabadilisha geti wachezaji au na uongozi pia. Lakini masuala ya kukataa kuingia vyumbani haya yamekuja sasa hivi. Na haya yote yanakuwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu, kwa sababu kama ni mpira, mpira una mambo matatu. Mpira una kushinda, kuna kudraw, unaona, kuna kufungwa. Sasa ukikataa mambo hayo inakuwa wewe sasa unawachanganya watu, alafu sasa na wenginewe viongozi wengine wanawachanganya wapenzi wa mpira, wanachama wa mpira, mpaka mashabiki wa mpira wanawachanganya kutokana na kauli zao zinakuwa sio kauli za kimichezo. Unaona? Kama chombo cha mpira kimetoa adhabu faini milioni 30, basi walipe, na kama wamelipa basi wamefanya vizuri. Na hii yote hii wanaona bora ya milioni 30 kutoa kuliko ile kufungwa. Unaona, kwa sababu hawezi kufanya mtu jambo asipokuwa na manufaa nalo. Ukimwona anafanya basi jua huyo ana manufaa nalo. Lakini kimpira hasa kwa Yanga au Simba kufanya mambo kama hayo ilikuwa wasifanye, kwa sababu wao ndo wakubwa katika nchi hii kuhusu soka. Wafanye vilabu vingine vidogo vya chini huko.
Mzee Google, unasema enzi zenu watu walikuwa wanaingia kwenye vyumba, ila walichokuwa wanakifanya ni kuruka mageti kama wanakuwa na hofu na hivyo vitu.
Kama wanakuwa na hofu na hayo mambo wanayoyafikiria wao, walikuwa wanaruka ukuta. Shaona mimi pale pale shamba la bibi.
Enzi zenu.
Wanaruka ukuta wanaingia ndani wachezaji. Unaona wale wengine waliobakia ni wa kawaida, wanapita kama kawaida.
Wakati huo shamba la bibi, wakati umeona ilikuwa ni mechi gani inachezwa?
Hata hii mechi ya Yanga na Simba. Hata mechi ya Yanga na Simba, au mtu anaona penginewe namna gani basi aleti timu, au ana namna gani analeta timu dakika 45 za mwanzo, dakika 45 amalizie.
Ishawahi kutokea hiyo?
Ishawahi kutokea hapa hapa mjini.
Nani na nani tena?
Simba na Yanga.
Nani akuleta timu?
Yanga kuleta timu.
Akuleta kabisa au dakika 45?
Hakuleta kabisa. Hakuleta kabisa timu Yanga. Simba alileta, lakini alicheza dakika 45 za kwanza. Hakumalizia dakika.
Sasa wakati Yanga hajaleta timu dakika 45, Simba alicheza na nani? Au Yanga aliingia dakika 45 akaondoka?
Mechi ilikuwa hakuna. Ilikuwa mechi hamna. Watacheza na nani? Aliyekusudia kucheza naye hakufika.
Hakutokea kabisa.
Na muda aliyotokea muda over kabisa.
Muda umeisha.
Muda umeisha. Hauwezi kucheza mpira.
Na hili
Alitokea lakini sio muda ule uliotakiwa. Sio muda ule uliotakiwa.
lakini walicheza kidogo.
Hawakucheza hata kidogo. Yakabakia maneno tu, tantalila tantalila basi.
Lakini umesema kuna wakati mtu ameingiza timu dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili ameondoka. Ilishawahi kutokea hiyo?
Ndio Simba alicheza dakika 40 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili akurudia kucheza.
Yaani Simba ndo hajarudi.
Hajarudi.
Naye akala nyoya.
Akafidia kama alivyofanya Yanga.
Naye akakimbia. Dakika 45 za kwanza zilikuwaje? Kulikuwa kuna magoli au kulikuwa hamna?
Hamna.
Waliamua tu. Kwa hiyo Google, haya mambo yanaonekana toka zamani yameanza haya.
Mambo ya mpira yameanza toka zamani. Mpira si umeanza zamani?
Ndio.
Mpira umeanza zamani, na kama haya mambo madogo madogo haya basi toka zamani yapo kwenye mpira.
Young Africans wana baadhi ya mashabiki wanasema wameonewa kwa hiyo adhabu, kwa sababu adhabu kutokana na kanuni inasema timu isipoingia kwenye vyumba adhabu yake ni milioni 5, ikiwa inajirudia rudia adhabu yake ni mpaka milioni 10 mpaka 20. Lakini kwa nini wao wamepigwa milioni 30? Na ni kwa sababu walibadilishia kwenye nyumba ya jirani. Ile kwako nalizungumzaje Google?
Sababu ndio hiyo sasa kupigwa milioni 30, sababu ndio hiyo. Kwa nini Yanga ikabadilishie jezi au ikavalie jezi katika nyumba ya jirani? Sababu nini hasa kubwa mno?
Ukihofia kwenye vyumba labda kuna vitu haviko salama.
Kama vipo salama watakavyoona mle ndani wakiingia hakupo salama, uongozi si upo? Jamani, njooni muangalie. Chumba ndo kinakuwa hivi cha kubadilishia jezi wachezaji, mnaweka ushahidi pale. Sasa mkishaweka ushahidi kwenu nyinyi linakuwa tayari mshapata mtetezi. Sio unatoka ndani ya uwanja unakwenda kubadilishia jezi nyumba ya jirani. Huo utovu wa nidhamu, na inaitakiwa hivi vyombo vinavyosimamia mpira viwe vikali katika sheria zake wanazoziweka. Vyombo vinavyosimamia mpira viwe vikali.
Milioni 30 wananchi wamelipa ndani ya masaa 8.
Sawa tu, si wapo wengi. Kwani mchango unakuwa unasuasua kwa sababu gani? Kwa sababu watu wako kidogo na watu kitu hawana. Lakini kama mko wengi, inapatikana tu milioni hata 100.
Wanasema mtu mmoja akatoa 10, mwingine 10, mwingine 5.
Mchezo umekwisha. Haya, pelekeni timu. Sasa hiyo sio vizuri. Nilimsikia yule kiongozi kamati ya wazee yule mzee Msumi anashindwa kuongea. Anashindwa kuongea, anaulizwa maswali anaongea vitu anavyovitaka yeye. Sasa sio mpira.
Walikuwa wanasemaje?
Akasema tu maneno mengi pale katika kuona kwamba taasisi ile iliyofanya mambo yale kwamba milioni 30 Yanga walipe, yeye anaona Yanga inaonewa. Sasa inaonewa nini? Hawakwenda kubadilisha jezi katika nyumba ya jirani.
Walikwenda.
Haya ndo taratibu za mpira zilivyo hizo. Haya, ukipewa adhabu uone unaonewa.
Hujaonewa.
Sasa anashindwa kuongea namna. Sasa kuna wenginewe mpira wanauelewa, kuna wenginewe mpira hawauelewi. Kuna watu wanawategemea wachezaji kwenye mpira, unaona hiyo, ili wapate burudani na wapate kuchambua mpira. Kuna watu wanategemea viongozi kwenye mpira, unaona, ili wachambue burudani, watu waendelee kuburudika. Sasa kuna watu wanakuwa mambo ya mpira haya hawaelewi. Usione hivi mjini hapa watu wengi wapo wanaojua na wapo wasiojua, lazima hilo ukubali. Sasa sio wote wanaielewa Yanga au sio wote wanaielewa Simba, hapana. Wengine wanafuata mkumbo tu, hakuna wanachojua. Ndio maana zikawekwa sheria. Nasikia kuna sheria 17. Wewe unataka kujihusisha mambo ya mpira, jua hizi sheria 17. Hujui, jifunze. Ya kwanza ipi, ya pili ipi, mpaka ya 17 uielewe.
Simba Gugu, wakati wewe kama shabiki wa Simba, enzi hizo ulikuwa ni shabiki tu au ulikuwa karibu na klabu pengine enzi hizo wakati wa harakati zenu za ushabiki wa mnyama?
Mimi sijabahatika kupata kadi ya Simba. Unaona, mimi nilikuwa shabiki nguli.
Shabiki nguli.
Shabiki nguli. Mimi nishakaa katika kamati ya Simba, kamati nje ya uwanja, kamati ya ufundi nje ya uwanja, sio kamati ya ufundi benchi ndani ya uwanja na kocha, hapana.
Kamati ya ufundi
Kamati ya ufundi ya Simba nje ya uwanja, nielewe vizuri hapo, nje ya uwanja.
nje ya uwanja
Hizo kamati zipo na zipo kweli na zinafanya kazi kweli, na sio mpira huu tu, mpira wowote ule duniani zinafanya kazi hizo kamati.
inafanya kazi. Mlikuwa mnafanyaje wakati huo?
Hiyo ukiuliza mlikuwa mnafanyaje au ilikuwaje au namna gani, hapana.
Hiyo haitaki kuzungumzwa hiyo.
Hiyo haitakiwi kuzungumza kiolela holela.
Kuna bwana mmoja wanamuita kama Mbosso, ni shabiki wa Young Africans. Huyu amepewa adhabu ya kufungiwa miezi 12 kuto kuingia uwanjani kwa sababu alionekana akimwaga maji kwenye mchezo wa dabi, ishara ya vitendo vya kishirikina kwa mujibu wa bodi, kwa mujibu wa kamati ya saa 72. Ndo mambo hayo ya kamati ya ufundi.
Unayozungumza sasa hivi mzee Gugu, enzi zenu mlikuwa mnayaweka hadharani kama hivi au mlikuwa mnayafanya kwa kuficha ficha?
Enzi zetu sisi huwezi kufanya vitu vya namna ile. Huwezi kufanya vitu vya namna ile. Hawa wageni wa mambo hayo. Ndio kama nilivyokuambia mwanzo. Kuna watu wanaelewa mambo ya spoti, kuna watu hawaelewi mambo ya spoti unajua. Unaona? Ile huwezi kufanya hadharani namna ile. Kwa sababu ile kama inakuwa kama konfi ya timu.
Okay.
Unaona, inakuwa konfi ya timu. Sasa kama konfi ya timu huwezi kufanya vitu vya namna ile hadharani. Unaona, kuhukumiwa au kuwa na sheria kwamba ukifanya hivi basi sheria itakuangukia kwamba umefanya makosa. Kwa maana itaonekana kama wewe unawashawishi jamii. Umeelewa hapo? Sasa kama unawashawishi jamii hadharani namna ile, vyombo vinavyosimamia jambo hili vitakuwa haviwezi kukubali. Lazima vitakukamata na vitakuadhibu. Lakini kamati za ufundi zipo nje ya uwanja. Na hata kama utaingia ndani ya uwanja, umebahatika umeingia ndani ya uwanja, ile inakuwa konfi. Haiwi hadharani namna ile, unachukua maji unakuta kumwaga golini na nini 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 nini.
Umemaliza.
Sio. Haipo hiyo.
Gugo, Simba Gugo, unaizungumziaje Simba yako? Simba ambayo imefanyiwa maboresho kwenye dirisha dogo. Sasa hivi inaonesha kiwango kizuri. Mashabiki, wanachama mmeonekana kuridhishwa na timu yenu. Unaiona wapi timu yako msimu huu?
Sasa hivi timu yangu inarudi kwenye utimu wa Simba. Sasa hivi timu yangu inarudi kwenye utimu wa Simba. Mambo tu yalipita hapa katikati ndani ya klabu. Unaona mtingishiko lazima, kama unavyoona mwanadamu huwezi kuishi kila siku bila kuumwa. Lazima inatokea siku unaumwa malaria sijui nini namna gani na nini, ukipata dawa na nini, ukijitibia unarudi kama zamani. Sasa kwa sasa hivi ukiniuliza kuhusu habari ya Simba, sasa hivi nina uwezo hata kuweka ushindani.
Sasa hivi una uwezo hata
Hata kuweka ushindani. Na hivi mbele tutakavyokwenda. Mbele huku tutakakokwenda huku tukipata usajili wa dirisha kubwa ndio itakuwa Simba mzuri sana. Ila nawaomba mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, tufanye subira juu ya huyu Barker.
huyu kocha Barker. Steve Barker.
Steve Barker. Tufanye subira. Tusitake mambo ya haraka haraka.
Ndio.
Kuna watu hapa walikuwa wanamponda Chama ujue.
Kwanza hapo kwa Chama unazungumziaje? Amefunga goli ambalo
Subiri kwanza. Kuna watu walikuwa wanamponda Chama. Mimi nikawa nawaambia Chama, Chama hakuna namba 10 katika nchi hii wa kumpita Chama. Chama ana akili kama za kunguru.
Kama za kunguru. Kunguru naye ana akili.
Kunguru ana akili.
Anawatia shoti ya wenyewe.
Kunguru kama kuelewielewi ukiinama tu yeye karuka pale kaondoka.
Anakuachia mizigo yake.
Yaani hana haja kujua unaokota nini. Kunguru
Anakushushia mzigo.
ndo Chama.
Chama kama kunguru.
Chama kama kunguru yupo. Chama hujampa mpira yeye anajua pasi hii ukimpa tampa nani.
Ndio.
Basi watu wengi goli la juzi lile hawaelewi yule Mpanzu alielekezwa nini na Chama. Watu wengi hawaelewi, wapenzi wengi wa mpira hawajui.
Hebu ambie alielekezwa nini?
Chama alielekeza ile ule mpira ule huyu Mpanzu ule mpira ule auchop. Uwapite wale mabeki wa Yanga na wachezaji wengine uwapite. Tena kafanya kabisa na mkono hivi.
Anaonyesha.
Anaonyesha kabisa mkono wake Chama hivi. Sasa watu wengi walijua katika mikogo tu ile ya kukimbia namna gani. Hapana, yale maelekezo alipewa Mpanzu.
Wewe uliona maelekezo.
Yale maelekezo.
Chopu.
Uchopu huo mpira kuna kweli akauchopu akaenda juu akapiga. Kipa kama yule Diarra huwezi kumfunga magoli ya kijingajinga.
Yes, anafungwa magoli kama yale.
Yaani anafungwa magoli kama yale. Na ndio maana ukamwona Diarra kanyosha mkono kafanya hivi, anamwashiria refari kwamba offside. Ile sio offside. Chama katoka ndani ya mobu ya mabeki.
Ndio.
Katoka ndani mobu ya mabeki, katoka Chama, katoka akalete juu hiyo.
Kampa ile Mpanzu afu akaenda kuiomba.
Alafu akaenda kaiomba alafu akapiga yeye. Hamna offside pale.
Goli bora la dunia hilo. Gugu bana, mimi nikushukuru sana, tumeyazungumza mengi, tutaendelea kukutafuta kwa mengi mengi yanayoendelea wakati mwingine, bwana Simba Gugu.
Asante, asante, asante kwa kusisitiza tu goli kama lile lilipigwa mwaka 74 na Pele.
Na bwana mwaka 74
Mwaka 74 kombe la dunia.
wakati Wanacheza na timu gani Pele?
Ile timu ni misahau alikuwa anacheza na timu gani Pele, lakini goli kama lile alipiga Pele kombe la dunia mwaka 74. Mwaka 74 Pele ndo alivumbua tiktaka duniani.
Yaani acrobatic.
Sio acrobatic, acrobatic ndo kapiga Chama jana.
Ile kwenye dabi.
Ile pale ndo acrobatic ile.
Sasa ile ni tic tac.
Pele alipiga tiktaka mwaka 74 na akafunga goli kombe la dunia.
Bwana.
Sasa hii hapa hii acrobatic. Wenyewe wanaita chogo chemba. Simba pale kulikuwa na mchezaji mmoja wanamuita Chogo Chemba, beki tano hiyo. Yeye zile ndo zilikuwa zake zile acrobatic zile. Hivyo. Kwa hiyo ndio maana wakamuita nani Chogo Chemba acrobatic.
Acrobatic. Hatari.
Hatari alikuwa huyo. Sijui kama yuko hai au amefariki sasa hivi.
Alikuwa anapiga magoli hayo.
Kuna acrobatic alafu kuna tiktaka.
Yeah.
Kuna vitu hivi viwili tofauti.
Tofauti. Ile ya Chama ni nini?
Ile acrobatic.
Hatari.
Ile acrobatic. Goli lile lazima urudi mwaka 74 huko nyuma kabisa huko. Tena umchambue Pele, sio wachezaji hao wadogo wadogo hawa.
Kwa hiyo goli la Chama liliwahi kufungwa miaka 74.
Mwaka 74.
Ndio linakuja kufungwa juzi tu.
Linakuja kufungwa juzi mwaka 2026.